Hali gani mtazamaji wa Dondoo za Nyikatime? Karibu ni kujuza dondoo mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kimichezo. Lakini kabla tujaendelea, ni kusihi utembelee mitandao yetu ya kijamii. Instagram na Twitter tunatumia jina Nyika Times, Facebook na YouTube tunatumia jina Run Tanzania Initiative. Na leo tuko na Kalipa. Sports lady wako ni mimi Magdalena Festo. Na kwenye dondoo ya leo tutaangalia mashindano makubwa ya Tour de France. Tour de France ni mashindano makubwa duniani ya mbio za baiskeli za hatua nyingi kwa wanaume zinazofanyika nchini Ufaransa. Mashindano haya yalitokana na mzozo wa magazeti mawili nchini Ufaransa, gazeti linalofahamika kama Le Velo na gazeti la L'Auto. Kulitokea migogoro mingi hapo katikati, huku wafanyakazi wake wengine walikosa kazi. Kwa upande wa gazeti linalofahamika kama L'Auto lilimteua Henri Desgrange kuwa mhariri mkuu. Henri alikuwa mwandishi wa michezo pamoja na mwendesha baiskeli na yeye ndiye chimbuko la mashindano haya. Mashindano haya yalifanyika kwa mara ya kwanza mwaka 1903 huko nchini Ufaransa ili kuongeza mauzo ya gazeti la L'Auto. Mbio hizi zimekuwa zikifanyika kila mwaka isipokuwa wakati wa vita vya pili vya dunia na vita vya kwanza vya dunia. Tukio hili la kimichezo hivi sasa linajumuisha waendesha baiskeli kutoka ulimwenguni kote. Tofauti na mwanzo ilikuwa na waendesha baiskeli ndani ya Ufaransa pekee. Waendesha baiskeli zaidi ya 150 hushiriki mashindano haya wakizihesabu zaidi ya kilomita 3,000 sawa na maili 1864 kwa siku 24 kila mwaka. Endelea kutufuatilia kwani wakati mwingine nitakufahamisha mashindano haya haya kwa upande wa mbio za baiskeli kwa wanawake. Hadi kufikia hapo sina la ziada. Pitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Twitter tunapatikana kama Nyika Times, ila Facebook na YouTube tunatumia jina Run Tanzania Initiative. Tulikuwa na Kalipa. Hadi kufikia hapo sina la ziada. Jina langu ni Magdalena Festo. Kwa heri kwa sasa.